Gavana wa Kilifi Gideon Mungaro ameonya hoteli za kitalii ambazo zimeziba barabara kaunti hiyo kuwa zingelazimika kuzifungua.
Resolved that we will also be talking with them and agreeing on how each hotel can prepare themselves with the immediate response before the fire engines or the fire team arrives.
Akiwahutubia wanahabari kuhusu hali ya huduma za dharura baada ya moto ulioteketeza hoteli ya kitalii Watamu, gavana alifichua kuwa licha ya changamoto za kuharibika kwa gari za zimamoto, utata ulikuwepo kupata njia ya kuwasilisha huduma za dharura katika mkasa huo wa moto ulioteketeza hoteli 4 wiki jana.
We know four fire engines are not enough. We need to have a station in all the municipalities, especially which are coming up. Watamu will be one of the new municipalities, Mtwapa, Mazeras and Mariakani. So we need to build up the fire stations. They built one, but it has not been working. But we must say we are getting training. We have partnered with the German embassy, and we have a team of firefighters from a town called Dusseldorf in Germany who are training our Mariakani team.
Aidha, Gavana Mungaro alifichua kuwa alikuwa ameshiriki vikao na wawekezaji na washikadau wengine, akiahidi shughuli za kitalii zingeimarishwa tena.
Things like you are talking of the disaster in the sea, we have agreed with the hoteliers today that we will also bring all the deep sea fishing operators in Watamu area, the ones who do deep sea fishing, so that once we have this center running, the radios will be connected to the boats. So such a thing like what happened in Watamu will be addressed much quicker.
Watalii wengi wa kigeni waliathirika pamoja na biashara zilizoporomoshwa na miale ya moto ambao unakisiwa kusababishwa na hitilafu za nyaya za umeme, mkasa huo ukifanyika katika msimu wa kitalii Kilifi.
Unajua nisipowachukua hawa ukiwalima hawataonekana mpaka tuwaonyeshe kwamba.